Kiukweli Kalekwa, mimi naomba radhi sana kwa kitu kilichotokea alichokifanya ndugu yangu Roman. Mimi naomba msamaha sana na nakuahidi hiyo pesa yako mimi nitakulipa.
Ndugu yako akanifanyia makusudi. Ametamani mimi nisivuke mbele. Na siku moja ananiibia.
Bana, mbona nishakuomba msamaha?
Nyamaza na wewe usijitie na mdomo.
Ndani ya wiki hii hizi kuisha nitakupatia pesa yako.
Msinichanganye, mimi nachotaka nilipe. Nitamfanya kitu chochote maana alijui mimi wapi nilipotokea.
Siku moja mko na utu ndugu yangu. Siku moja tunamfanyia mambo kama haya. Unajua hata mtu ametoka wapi, utakuja kulogwa ndugu yangu.
Wewe masuala ya kulogwa, wewe unajua mimi nimelogwa mpaka nimeonewa huruma. Hebu achana na mimi basi.
Hivi kwani wewe na Mapilika siku hizi mnapenda kugombana sana tofauti na zamani? Kwani kuna nini?
Ile Mapilika lenyewe tu ligomvi ligomvi yani lenyewe kila siku yani linakuwa lichokozi lichokozi tu yani halina hata maana nakwambia. So unaona yani likitoka tu lenyewe kwa sababu eti linajifanya linaujua mji.
Sasa wewe na Mapilika nani ameanza kujua mji?
Hata kama lenyewe ndo limeanza kujua mji, lakini mimi najua mambo mengi yani kulizidi.
Wewe usiniambie.
Mimi ndo nimeshakwambia sasa. Mimi ile tata nakwambia ingekuwa nani? Nipo na maamani mengi tu hapa, maamani mpaka maamani yenyewe amezidi.
Da mwanangu leo nina gundu babu. Toka asubuhi sijala hata 100 mwanangu.
Hutaki kuniamini mimi, kila siku unanipinga. Kacha nitabaki kuwa kacha. Sawa, tuheshimiane basi Zuu. Kama unanipinga sasa, kama unanipinga.
Oa babu. Ah, cheza basi kama upoto na mwanangu leo kila lazima tugawane babu.
Sielewi, niko na mastress kinoma yani hapa nimevuruga. Oe, hem nitoe kwanza kibunda hapa nicheze mwanangu.
Umepata maokoto, umeenda kuweka heshima ba. Ukufikiria kabisa kama kuna mambo ya mkeka, kuna mambo ya kubeti au sio?
Zuu, mambo ya heshima baya nakuja. Mambo ya jana unaleta leo. Tumeamka salama. Oe, hem nitoe
Oya, oya ujue mitano hii. Hii mitano ujue. Darasa la tatu, darasa la tano.
kwanza. Mmekula tangia asubuhi? Hamjala nyinyi.
Maguza.
Hili nalo sasa, hili nalo. Isione kichaka tayari tu mavi ameshalipana.
Shani mdogo wangu.
Mampeleka. Karibu.
Naona unakula upepo dada. Kitu kimoja. Kuna barua yangu hii. Naomba ifikishe kwa Matochi.
Lakini si unajua kama
Shani binti yangu. Waswahili wanasema ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Yaani wewe unatakiwa uende tu, alafu mipango yangu ya maparata atakukabidhi.
Okay.
Ah, we mtoto jamani, wewe mtoto uko na mimi wewe. Nakupenda. Aha. Niambie. Niambie. Huyo anayebanwa na haja nani? Nakuuliza wewe, usimtolee macho wana kama kitu kabla na mlango.
Sasa tulia sasa, mbona unanibana sasa?
Nani?
Unanibana nini?
Nakubali umeongea vitu ambavyo sivielewi. Nakubali kitu gani? Niambie sasa, niambie. Moja.
Moja sasa, moja au mambo ya moja na kujaja. Hapa mimi nilikuwa nakampia hapa kanani kado kake na licha hapa. Kuna jamaa langu limoja hilo nakwambia hilo. Mwanangu yani kila sehemu tutakayotembea hiyo. Lenyewe likiona kichaka tu linaachia vitu hapo nakwambia. Kila likiona kichaka linashusha vitu hapo. Kila akiona ndio anataka ashushe vitu. Yaani kila akiona kichaka nakwambia. Sasa kumbe.
Unaanza kunitisha sasa. Nini lakini?
Basi. Ndio mtiro na
Kwanza usitaka kunichanganya, unajua dakika mbili tu. Unajua nimejua unaniambia mimi. Mara nafika tu nasikia bana na haja kubwa.
Mimi nikwambia wewe mapilika yangu na kwanza hebu angalia kwanza mimi nikwambia wewe nakwambia nini sasa? Kwanza hebu angalia sasa ulipoondoka nakwambia.
We.
Wewe si mwenyewe unaona hiyo. Mwanangu. Jamani. Umeona sasa.
Ila sasa na nimesikia hapa eti unalituma ile nani ile dogo lake lizi eti likampelekee barua. Mimi najisikia hivi. Sasa twende tu hata tukafanya ile kazi. Sasa kumpeni.
Ah, Matochi.
Ah, Shani.
Huu mguu ulikuwa kwako huwezi amini.
Ni kweli au kwa sababu tumekutana tu njiani hapa?
Umependeza?
Asante.
Aya, nimetuma na mama Pilika hii nilikuwa nikuletee.
Sawa. Unajua hata hivyo nimzoea sana Pilika, huwa haipiti siku bila kumuona. Kwa hiyo nipenda ukaniitie ili niongee naye.
Matochi.
Kweli.
Chris,
Yes baby.
hivi unajua baba hapendi mimi na wewe tunavyoishi hivi bila ndoa.
Naelewa sana. We need to have time. Tujiandae, tujipange. Baba mwenyewe anapaswa ajue kwamba kwa sasa hatuko tayari.
Tunajipanga nini? Au tunajipanga kuhusu nini? Chris, kama ni swala la ndoa, kila kitu mimi niko tayari kushughulikia.
Ndoa yetu is not about you. It's about us. Ndio maana ni ya kwetu. Mimi pia natamani ni take part kwenye hiyo ndoa. Sawa, kuna ndugu zangu lazima niwape taarifa. Wazazi wangu wako mkoani. Eh? Unafikiri naweza nikawapa taarifa ghafla binivu watu wakaja kwenye ndoa? Wanahitaji time wakujue, wajue namuoa nani, anatokea kwenye familia ya namna gani, anafanya nini. Sio rahisi kama hivyo. Mbona kama una haraka kama babako?
Lakini Chris, taarifa haichukui muda. Kuanzia leo mimi sintokuharakisha kitu chochote na wala sitakukumbushia tena kuhusu swala la ndoa. Yaani nimechoka kukuambia swala moja. Cha msingi wewe kaa mpaka utakapojisikia.
Hey. Hey. Kuna unakasirika? Usikasirike bwana, mpenzi wangu, nimekwambia nitalitendea kazi na nitalitendea kazi. Trust me.
Sasa ndo maana sasa. Jiji tu hapa tumeshaelewana, tumekaa sawa. Mtu anakuja tu kumkomba komba hapa. Njoo, njoo hapa, njoo. Njoo nikupashe. Ushani niuzi sasa na wewe na urafiki wenyewe utakufa bure tu hapa.
Kwa nini magusi?
Sasa inakuacha ona tumwa tumwa tu hapo, mchukue mama nani mapirika hapa naona unampeleka unampelekaje sasa huko kwa hilo lijamaa hilo.
Na wewe haukatazi kuongeza marafiki. Kama una rafiki unaweza kumleta. Alafu lile sio lijamaa, yule ni shemeji yako kwa mama Pilika.
Le shemeji langu la namna gani sasa hilo? Mimi nalishemeji la design hiyo. Lishemeji kwanza, lishemeji lenyewe hata vishilingi 10, 2000 vya 3000 hata hatoi. Jamaa lipo tu lipo lipo. Alafu nakwambia na wewe mimi na mind sana ujue.
Wewe tatizo lako unaendekeza pesa. Na utaendelea kuwa na marafiki zako hao wa kijijini.
Mimi kwanza hilo le mapirika kwanza sio le ndugu langu.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni hivi unakusumbua na unawaza pesa.
Mimi naliwivu mimi. Nakwambia ngoja sasa nikuchane na wewe. Mimi sina liwivu kwa sababu mimi na kamke kangu hako nakwambia. Au kamke kangu ni kakisu yani. Kanakata kitungu, kanakata nyanya, kanakata hoho, yani kanakata kila kitu mpaka masangu huko eno huko. Kwanza masangu unayajua wewe.
Si ajui.
Sasa ndo kanakata mpaka masangu nakwambia yani kanalinga tu namna hii nakwambia.
Lakini una wivu.
Ne.
Mheshimu shemeji yako mama Pilika.
Ah, mimi sina shemeji hapa kwanza wewe mapika so dada yangu kwanza. Mimi nakaonea wivu ka kisu kangu nakwambia na siku kakiingia hapa mtatishika nakwambia. Nikubebe vipi sasa na wewe? Ulione sasa unaona sasa unabembea mgongo wangu sasa.
Ni wewe.
Unaona wewe dandia hapo uje uone kulaleke mimi nakwambia nitachukua chuma na wewe. Na mimi nachukua chuma na wewe kandani. Utanikata? Ngoja kwanza nikuulize kwanza na wewe sha. Utanikata?
Wewe si unasema mke wako kisu.
Mimi si msukuma nakwambia tukiwa na wanawake wawili hapo tunalinga tu namna hii. Unaona wewe saizi hapo ushapanda kwenye mgongo humo, sisi tunaondoka tu namna hii nakwambia. Hapo unajinona tu ni mgongo huko.
Wapilika wangu.
Ni mimi ukimwona mwingine photocopy. Original niko hapo sasa.
Ah, hakika unapendeza kwa.
Huwa haipiti siku bila kuja kukuona. Sina raha kabisa nisipokuona kipenzi chako.
Ah, nimefurahi kusikia hivyo. Ah, barua yangu ulipata?
Ni kweli. Ujumbe nimeupata. Na nimeuelewa vizuri kabisa. Nimeupata. Nimeuelewa.
Oh, asante.
Nimefurahi mwenyewe.
Asante.
Umeridhika eh?
Sorry. Lakini Matochi, unajua usipendi kuwa unakuja hapa bila taarifa jamani.
Unajua nimepilika mimi nisipokuona sina amani.
Sawa. Lakini si unajua mimi hapa niko kazini. Ni lazima uje kwa taarifa bwana.
Unajua nini? Mimi sina simu nimeweka chaji, ila najiamini. Najiamini kama mi, kama kacha.
So poa. Yaani kesho mkeka ni kila huu mambo yangu yote yanakuwa. Huyu anacheza saa 4, huyu saa 3, au hapa anacheza saa 1. Hii timu moja tunaanza kichwa.
Umeweka shilingi ngapi hapo?
Acha uchawi basi.
Umeweka shilingi ngapi? Uchawi kitu gani bana, mbona tunaambiana kila siku?
Sana kuhusu nini?
Mimi nimetia jiwe huku, nimetia laki.
Wewe mwenyewe laki hapo ulipo.
Unajua Roman nini? Roman unapenda kiki mwanangu. Unapenda kiki ya kwenda town.
Soma risiti baba.
Eh bwana, mi fresh, mimi sina pressure. Na sitaki kuangalia sana kwa sababu watu wengi wanasema mtu anayejua usiwe na papa, unabaki unatulia, unasikilizia upepo kitu kitiki bakola.
Ila mwanangu laki achana nayo. Wa mwanangu Zuu. Sasa tunafanyaje? Mimi kule kwa bro bana kuna mitikasi. Nishakwambiaga hata culture nishamwambiaga mimi kule siwezi kukaa kule. Sio tu tusikuwa nini. Mara sijui lipa umeme, sijui lipa maji, sijui. Alafu mimi sielewi. Labda ili keka ndo linakuja kuniokoa, lakini nahitaji sehemu ya kupoa kwa siku mbili tatu.
Yaani Roman bwana wewe. Sasa wewe mwanangu, wewe unadhani maisha gani? Yaani wapi utaishi maisha sasa hivi mtelemko tu bure bure. Babu, maisha sasa hivi ni kupambana mwanangu. Lazima upambane, uingie kona hii, utoke huku, upate chochote kitu ndio uweze kuishi.
Yaani hili jamvi ndo linaenda kuniokoa. Na likiniokoa, yaani pale tuna clear vitu pale. Ushaikula kuku wewe?
Yaani huyu uhakika kwenye mkeka. Akibutua leo amebutua. Ana uhakika, nimemfundisha mimi.
Asikubutu.
Hilo ni wazo zuri, sawa?
Lakini nikakae kwanza. Siku mbili tatu.
Ehe. Umesikia huyu hawezi akakusumbua. Wewe akikusumbua ni kwa kacha mwanetu, mwanao Roman anazingua.
Kumbuka mimi sikai na mtu bure babu. Mambo ya kodi nini kujua tunatoa nusu kwa nusu. Mambo ya umeme lazima uzingatie, mambo ya usafi pale home lazima uzingatie. Sisi tunaelewana?
Zuu mtaalamu mwenyewe. Mbabe mwenyewe.
Oh, acheni udananda basi.
Imeenda hiyo.
Kwa wapi sisi saa usiku?
Mtoto wako ya kazi ya ulinzi unayotaka mwenyewe. Mimi sitakwambia wewe sungusungu. Mimi mtu mzima, si mtu mdogo mwenyewe, najua barabara zote zinazokaa. Najua wakupaki bodaboda, hizo bajaji, sijui kila kitu.
Mama Pilika, kwa nini saa hizi usiku unanisumbua tena bwana?
Matochi, hebu subiri, si nimekuita nitakwambia.
Nimekuja sasa niambie.
Nimeona kabisa kwamba ili swala nikisema libaki mpaka kesho alitokuwa swala. Na unajua kwa nini mchana sijakwambia? Umekuja bila taarifa.
Lakini saa hizi ndo nimeamua kukuita nikwambie.
Sasa nimekuja.
Sawa.
Mwenzako nina mimba.
Ndio. Eh?
Ndio. Usipige kelele jamani, watu watasikia. Baba.
Kwa hiyo mtoto yuko. Basi nianze kuuliza kuita baba. Eh?
Usifanye hivyo bwana, watu watasikia nimekwambia. Sasa iko hivi.
Ndio.
Fanya mipango. Unichukue kabisa niende kwako nikakae. Maana ili tumbo likianza kuwa kubwa humu ndani itakuwaje?
Sitakuangusha, jipe siku mbili. Kuna kitu naweka na kufuata nikuchukue mke wangu.
Sawa? Basi fanya hivyo, twende nikutondo, twende. Wasije wakakuona.
Unachukua unanilinda vipi mwanangu? Hali yako mwenyewe.
Moja ni huruma.
Kibarua chako.
Unapiga kelele watu wanalala huko.
Mimi mwenyewe yani kwa mtaa mjini naelewa kila kitu, yani hakuna chochote. Tunawaka sungusungu mahali usiku mnakesha kesha tunalinda. Yani hizo sio so yani so poa. Utawala mimi mwenyewe napenda maisha yangu yani ya kulindwa lindwa nini, mabodigadi freshi, naona ulinzi umeimarika mkubwa. Bana sungusungu kama wote wote. Fresh mkubwa. Right.
Oh, yeah.
Salama vipi, unamkaje?
Niko bombastic.
Kuna mambo mawili matatu ningependa tuongee.
Ah, fresh mwanangu nachana.
Unajua kikweli Zuu, jana mama kupendezwa kabisa na tabia yako uliyofanya.
Kwa hiyo mwanangu, unataka kuniambia mimi umri hapa huu? Yaani kitaka kuwaka kwa kula mitungi nini je kumwomba bima za wako ruksa au sio?
Zuu, hatugombani, tunaelimishana. Zuu, sio kuja umelewa jana. Siishi peke yangu humu ndani, naishi na mamangu. Wenye sio utanichukuliaje sasa hivi? Nanishushia heshima.
Oe babu sikia. Mimi sijaja kusoma hapa. Sawa? Sijaja kuelimishwa mimi ndani. Wewe umenichukua hospitali mwenyewe? Umeniambia nije kukaa nyumbani kwenu. Sija kuomba mimi babu. Msininyanyase na hichi kijumba chenu hichi. Mimi sina shida ya kulala wala kula. Sawa? Kwa hiyo usiniletee habari hizo kabisa. Wewe kama mtoto wa mama, wewe mtoto wa mama. Mimi mjini hapa naso mwenyewe mimi kama mimi. Najua niingilie wapi nitoke wapi maisha yangu yaendelee au vipi? Sasa sikia nikwambia. Wewe chini na mama yako vipi? Fresh.